Young Africans inakwenda kwa klabu yako. Ile paredi ya juzi ile, kuna siku mji huu nchi nzima itakuja Dar es Salaam kupokea Young Africans akirudi na kikombe cha Afrika. Halafu ni bahati tu mbaya hamujui wa Tanzania wengi. Yanga 1969 imekwenda kucheza na Asante Kotoko, imepigwa mechi patilo, mechi tatu Dar es Salaam, Kumasi, kwenda mpaka Addis Ababa, marudiano bila bila na Asante Kotoko. Refa akabidi shilingi rushwa. Wale wenzetu wana uzoefu wa mambo ya kurusha shilingi, yule mkaanza kushangilia shilingi iko juu. Yanga akakosa kuingia semi final. Even 1973, yani matukio yametokea mengi. Wanasema wenyewe wataalamu, kama Yanga isingevunjika kuzaliwa kwa Pani 1975 1976 mapema, Yanga ilikuwa inashinda ubingwa wa Afrika kwa ubora wa kikosi chao. Walikuwa kila siku combine ya Afrika ikichaguliwa, wachezaji wa Yanga wanakwenda kucheza combine ya Afrika. Hamjawahi kumsikia mtu anaitwa Maulid Dilunga Eusebio namba 10 anacheza combine ya Afrika, yaani wachezaji wote wa Afrika wanachaguliwa kikosi, wameenda kucheza Mexico na combine za mabara na mabara mengine. Namba 10 anatoka Young Africans, Maulid Dilunga. Mabibi na mabwana, kilikuwa bado hamjazaliwa, na wale wabishi wabishi walikuwa hawajaja mjini, hawayajui yale. Sasa tunatoa elimu ili wapate kujua Yanga ni the biggest club. Big. Siku moja Mwalimu Nyerere alikuwa anatoka zake safari zake za kimataifa Addis Ababa, na Yanga imetoka kucheza mechi ya kimataifa, si mashindano gani nadhani. Yanga inaingia kama vile jinsi tulivyorudi, alafu baada ya nusu saa au kabla Mama Samia nayo amerudi pale, alafu alikuta lile nyomi. Kama Mwalimu Nyerere naye akakutana na nyomi miaka hiyo, anaingia anaambia, watu wote mkuja kunipokea mie, ndio hotuba imefurahisha sana nini ya OAU. Akaambia mwalimu, wao hawajaja kukupokea wewe, hao pokea wananchi. Wewe nenda saizi kalale Magogoni. Mwalimu huyo asema alhamdulillah. Ukubwa wa Yanga hawakufanya fujo, kwa lazima uwashukuru nao na uwapongeze. Mimi sio shukuru, mimi sio mnafiki. Niwashukuru nini? Mimi sio mnafiki. Kwani ungefanya nini wale kwa mfano? Yaani ungeweza kupigana? Alafu huu ni utamaduni. Barabara hizi zilitengenezwa, mipango yake ipo miaka na miaka. Nyinyi wengi maskini ya Mungu, kwa nini siwalaumu? Wengi mlikuwa mjazaliwa. Miaka na miaka Yanga ikitoka kucheza kwa Mkapa, zamani walikuwa wanakimbia na maandamano. Njia ni Msimbazi, hajawahi kupigwa mtu. Wakitoka airport, njia ni Msimbazi, hajawahi kupigwa mtu. Hivi wewe watu wale kwa mfano, oh, unajua ingekuwa timu nyingine ingefanya fujo. Yaani wale waliokaa pale juu 20 ndio wakafanyia fujo watu 200,000 wala 300,000. Wao hawajitaki. Hamna kupongeza chochote, pongeza nini? Wamekaa pale unaona hai bendera vyao. Pongeze nini? Kwa hiyo ungeweza kutupiga?
Pale madukani. Pale madukani yani.
Hapo umekaa kwenye maduka, kwenye frame za Sunderland, rafiki yetu wanatuuzia jezi na nini. Maana unajua imefanywa kama vile big issue kwamba wanatakiwa wapongezwe. Kwani kuna mwaka washawahi kufanya fujo? Kwani Yanga haijawahi kupita pale?
Nimepita mara nyingi.
Mara nyingi, mara zote Yanga ikitoka airport au Taifa inapita pale. Sasa hivi inafanywa yote ni kudilute. Yaani ili mradi na watu wajitie kujipongeza tu. Pongeze nini? Sina kazi hizo mimi. Naweza kupongeza watu wenye wanastahili kupongeza. Nawapongeza na nihusu mimi. Ndugu zangu, nimalizie shukrani kwa kuambia kwamba hamjawahi na wala hamjawahi hata kufikiria tutakachokuja kukifanya. Tulilofanya juzi ni trailer. Yaani yale mambo nyinyi ndio master mambo hayo. Hey. Mimi katika mambo yale ndio master na kuahidini ile ni trailer. Na hivi nina kikombe. Hehe. Tema mate chini. Oh. Nakuja kufunika. Hassan, tuombeane uhai na majaliwa. Ile ni trailer. Na nikisema namaanisha ujue. Mimi napenda kushindana na nashinda. Nawaambia ili wajipange. Juzi niliwaambia nyinyi hapa mkiwepo, na kwenda kufundisha parade.
Ya ubingwa, wakadharau. Hapo sema likifanikiwa Yanga kawaida yao, jambo lote.